Katika lugha ya ishara ni Sharon Dinda. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia mtandao wetu wa Facebook na Twitter at KUTV Kenya na pia at OJ Samsons. Na tunaanza na taarifa yetu kuu siku ya leo ambapo naibu gavana wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai amefariki hii leo kutokana na virusi vya korona. Marehemu Susan alilazwa siku 4 zilizopita hospitalini akiwa na matatizo ya kupumua na alikuwa kwenye ventilator. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony alitoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha naibu wake.
Wimbi la tatu la janga la korona limekuwa tisho kubwa nchini, kwani wagonjwa zaidi wanafariki kutokana na virusi hivyo kila siku. Tarehe 20 Machi imekuwa ni siku ya huzuni katika kaunti ya Kericho baada ya naibu gavana Susan Kikwai kufariki kutokana na korona. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony alitoa taarifa rasmi kuhusu kifo chake Kikwai pamoja na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot wakiwa Westlands jijini Nairobi.
I feel deeply saddened at this sudden death. My deputy governor was taken ill a few days at Siloam Hospital and she was responding well to treatment, only to lose the battle this morning at 10 a.m.
Marehemu Susan Kikwai alikuwa akihudumu muhula wake wa pili akiwa amechaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 2013 chini ya chama cha Jubilee. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Kikwai alikuwa mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya uwekezaji Kenya chini ya Wizara ya Fedha kutoka mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2012. Viongozi mbalimbali wametoa rambirambi zao kwa familia ya mwenda zake wakimtaja marehemu kama kiongozi thabiti.